Ndugu zangu waandishi wa habari, samahanini sana, mvua ilikuwa inanyesha na imebidi tuamue kuiingiza press ndani, lakini nina maneno machache sana ya kuweza kuongea. Kwanza pembeni yangu hapa yupo mkurugenzi au sio bana wa Rose, inaitwa Rose Fitness, Rose Trainers, ambayo anaitwa Rose Chocolate.
Trainers.
Shughuli kubwa anayoifanya yeye ni kuhakikisha Watanzania wanapunguza miili, wanapunguza vitambi, wanapunguza matumbo. Kuna tumbo na kitambi. Kwa mfano mtu kama Peter Msechu, kile sio kitambi, lile ni tumbo kubwa. Umeelewa vizuri? Vitambi tunavyo sisi ambao ndio vinaona kabisa kinachomoza, kinakuwa kinaboa, kinakela hata kwenye mahusiano unakuwa mtu unaning'inia juu juu. Kwa hiyo yeye ana bidhaa tofauti na kupitia hapa atatuelezea kila matumizi ya kila bidhaa ambayo yuko nayo. Lakini tulifanya naye trial ya mwezi mmoja, kama vile itaka kujaribu nini, kaona itakuwaje, na tumefanya mwezi mmoja. Nadhani mliona nilikuwa na post mikanda yake, nilikuwa nimevaa na vitu kama hivyo. Ameona impact na kajileta tena mtoto Kimodo kaja kutaka sasa tufanye kazi rasmi, na mimi siwezi kukataa fedha hata japokuwa mikanda ni itekee tangazo na mwanamke, na lengo langu kubwa lilikuwa nataka hii mikanda awe naitangaza Mama Ruby, lakini Mama Ruby ni mjamzito, huwezi kunibania mtoto mkanda kwa huu mshahara wa Rose. Nadhani inaeleweka. Akianza kumbana mtoto na mikanda na nini, au hizi dawa akianza kunywa za kupunguza kitambi, unaweza asipunguze kitambi akampunguza mtoto, so itakuwa ni heka heka. So hizi dawa hazifai kwa watu ambao wana ujauzito kwa mujibu wa Rose.
Yeah.
So bana, mikanda huwezi kumbana mtoto na mikanda tumboni. So nitatangaza mimi kwa huu mwaka mzima mpaka pale Mama Ruby atakapojifungua. Akijifungua rasmi Mama Ruby atapata ajira ya kutangaza bidhaa za Rose Trainers. Umeelewa bana? Kwa sasa hivi nitalivaa mwenyewe mikanda, nitahakikisha tumbo linaisha. Na kweli nimeona namna ambavyo zinafanya kazi hizi bidhaa zake. So anaitwa Rose Chocolate. Ni tajiri, ni new boss in town. So bwana. Sasa boss wangu Rose, mimi sijataka uongee sana. Unapenda kuongea? Haupendi? Wewe unapenda kutoa hela. So kwa leo atatuelezea na mikanda yake ni hii. Nadhani watu wengi ukiona chata hii ya Rose hii hapa, ukiona hii chata ujue kabisa kwamba huyo ni Rose Chocolate ndo mwenye mtambo huu. Umeona bana, kuna mikanda ya kila size kwa wanawake wanene sana, waso bana kama Shilole na nani, lakini kwa wanawake wembamba mno kama mke wa Lukamba yule aliondoka, wote unaweza ukaamua kumpunguzia. Unajua mtu anaweza kama mwembamba vile afu akana kakitambi, aidha ni kabia au kanini, kakifungwa hii mikanda katashambuliwa, kataondoka. Umeona bana? Nimesema zipo za kila aina, kuna XXL, kuna XL, kuna large, kuna kila aina. So kwa upande wangu mimi kazi yangu kubwa itakuwa ni kuwapa elimu watu kuhusiana na bidhaa kutoka kwa Rose Chocolate. Upande wa hizi sasa nadhani hii ungewaelezea vyema. Hii inakuwaje?
Hii inaitwa slimming patch. Inafanya kazi kwa kunyonya mafuta, yaani kama vile mtu unafanya mazoezi, unabandika ile sehemu ambapo unataka we kupunguza. Kama unataka kupunguza tumbo, utaitoa, utaibandika tumboni. Kama ni mikono, utatoa pia utabandika tumboni. Stika yake humu ndani inakuwa kama hii. Yes.
Unabandika sehemu ambapo unataka papungue.
Yes, ina magnetic, ina dawa.
Kwa mfano kama nikiamua kupunguza pua,
Unapunguza. Ukitaka kupunguza pua, tunakufungulia kama hivi, utatoa stika yako kama hivi, so utaona hii magnetic hapa iko na dawa.
alafu unanibandika
Alafu tunakubandika hapa.
bandika. Kwa hapa ina maana unakuwa unabandika kwa muda gani, na
Unabandika usiku muda wa kulala, asubuhi ukiamka unatoa.
itakuwa ni shughuli. Kwa hiyo itanyonya pua ni kwenda nasikia kama inavuta Yani kama inaingia.
Unasikia ina dawa? Of course, yeah. Hata ukiweka tumboni unasikia kabisa kwamba kama kitu kina burns mafuta.
Yes.
Usiku kwa sababu ina gundi. Mchana mwili unakuwa una heka heka nyingi, una sweat, unaelewa?
Jamani, eka eka
Usiku mwili umerelax, unalala.
ili pua ni identity.
So ukibandika inamaanisha hata ile vinyweleo kusweat sio rahisi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kukaa mpaka asubuhi. Yes.
Hii hapa ni ya kunywa, ni slimming tea, ni 28 days unatumia hii na hii hapa, zote ni dozi za usiku. Like mchana ukivaa mkanda wako, usiku unaweza ukabandika hii hapa na kunywa hii hapa. Inatumika na jinsia zote, mwanamke, mwanaume, wote unatumia. Sio chungu, haichefui, haikuzuii kufanya kazi zako za kila siku, it's perfect.
Pombe ukishakunywa hii.
Unaacha gap kama 2 hours to 3 hours ndio unaweza kunywa hii.
Okay. Kwa hiyo yani ukishakunywa usiku, asubuhi jamani nataka niwaambie tu tusiongee maneno mengi. Ukisikia ni dawa ya kunywa upunguze mwili, nadhani unaijua shughuli yake asubuhi, na maana ni kuelekea
Na ndio maana unatumia usiku ili at least ifanye kazi usiku the time umelala, asubuhi ukiamka utaenda toilet, utatoa uchafu ulioyeyusha, endelea na kazi zako kama kawaida.
Haitakuwa na mwendelezo kwamba ukishautoa uchafu hiyo asubuhi ukajikuta ofisi nzima kila dakika toilet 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 toilet.
Hapana, haikuzuii. Haikuzuii kufanya kazi zako.
Kwa ni siku 28 peke yake.
Ni nzuri sana, yani inatoa mafuta, mauchafu, sijui wengine wana vitambitambi vya bia, machipsi, hujapatapata choo vizuri siku mbili tatu, kile kikienda kukijirundika kinakutengenezea kitambi.
Yeah.
Wanaopenda kula mavyakula usiku wanalala wameshiba, so hiyo ni kitu cha kutumia.
Okay.
Babalevo unaongea kama mgeni, labda hujaitumia hiyo ama na tunaona
Hii ya kunywa nilikuwa nataka nijiulize kama inaendana na pombe, kwa sababu sisi wengine tunataka tunywe dawa huku tunakunywa na pombe. Lakini hapo katikati nilikuwa naumwa, nadhani nakumbuka wiki mbili. Kwa hiyo nilishindwa kuichanganya hii na dawa za hospitali. Nikahofu kama inaweza ikaleta mtafaruku. So hii hapa unakunywa usiku, asubuhi mzigo unashuka wa kutosha, tunapunguza. Lakini hizi za kubandika ziko ngapi sasa hizi za kubandika?
30, zinakaa 30 kila siku kimoja.
Ziko 30.
Yes.
Kila siku unabandika kimoja. Kwa hiyo kuanzia kesho ni kwamba mimi nitakuwa, msishangae kuniona nikiwa nimebandika kwenye nini? Kwenye pua.
Usiku.
Ni usiku.
Nitakuwa na Mama Ruby peke yake.
Kwa hata niona Mama Ruby. Hata naweza nikaenda club.
Hivyo.
Sina bondika iko kwa kama nataka kulitibu pua langu, siwezi kumuonea haya mtu yeyote. Hakuna haja ya kwenda Uturuki kufanya operation ya pua kwa sasa hivi, kwa sababu nitalishambulia pua langu kwa kutumia hizi bidhaa kutoka kwa Rose Chocolate. Nasema Rose Trainer, Rose Chocolate, mtajua yaliyomo kama yamo, and then baada ya hapo maisha mengine yataendelea.